KWANINI anatutusi malaya? Kwani wanawake ndio wanakuwa malaya peke yao? Na kama vile nilivyosema, mashimo yako mengi na nyinyi wanaume pia munayo. Mbona museme? Na mwanzo huko ukisikia mambo ya huko siku hizi wanaume mwanzo na market zaidi hata kushinda wanawake.
As a daughter of the mountain, I want to say it categorically here. I will never be used as a tool to suppress a son of the mountain.
Na kisha kutukana kina mama. We ukiwa we naibu wa rais, nafaa mdomo wako uwe kidogo na upinda, manake president akitoka kwenye taifa akienda, wewe ndio rais. Lakini kila siku alikuwa yoropoka yoropoka shares sijui nini. Ah, yeye aende tu bwana.
My name is Gathoni Wamuchomba, Daktari.
Gathoni Wamuchomba, sorry for that.
Yes.
You've been fighting for the Deputy President Rigathi Gachagua.
I have been defending.
Today, yes, today is the day. Unfortunately, things have not gone the way you wanted. What is your feeling?
Yes. My feeling is that we have used the National Assembly of Kenya as a platform to hound Deputy President Rigathi Gachagua out of office.
Thank you. Only a few mine.
We are using personal reasons, gossips, rumors, and things that are not factual to actually hound Gachagua out of office.
And as we went on and read through the allegations of came clear that the allegations were frivolous.
But I'm happy because we have courts in this country.
They were things that could not be substantiated.
I'm happy because we have a sober Senate and we have seen them work on impeachments and provide justice.
And that is why some of us, we changed our heart. And because we would like to stand on the right side of history.
So I believe that even if Parliament of Kenya has failed Kenyans, the legal courts and the Senate is not going to fail Kenyans.
The 44 members who have voted in favor of the deputy president, we hope that history will judge us kindly in future, because I think this was the will of very many Kenyans who do not see this impeachment motion as a priority, because if you look at the crisis that the country is in, if you look at some of the scandals that are brewing in the background, the things that this House about, cutting on.
I'm very disappointed because I wasted a whole day on Saturday, Friday and Saturday to do public participation, only for that report of public participation not to be considered by the Speaker. We used millions of money to do public participation in every constituency, and that report has not been used to impeach Gachagua. Why were we wasting the money?
So balancing everything on a scale, I personally feel that
In fact, Kenya should ask the Speaker of the National Assembly to account for the money we used during public participation, because the result of public participation has not been used, to consider whether Gachagua should go home or not go home.
I do not see the urgency in hounding the deputy president out of office. The Kenya Democratic should be focused on fulfilling the priorities that we promised our people.
Parliament of Kenya has been captured by political class in this country.
We have
Kenyans don't matter anymore. They mattered only when they were giving votes. But for now, Kenyans don't matter anymore. Who matters is the politics of the day, the party leaders, and members of parliament.
Well, obviously we listen to our people. Like, for example, I went with the impeachment motion to my people.
I'm very disappointed that today we took so many hours to discuss gossips, to discuss rumors, to discuss personal issues of who called which the other stupid, who called the other sijui malaya.
I got about a few hundreds of my supporters, and we went through each allegation one by one. And we could not be able to substantiate even our side.
I mean, that is what we were discussing.
So, and it's the same thing that has been happening today.
A National Assembly of Kenya, a house that is funded by people's taxes.
Nobody was able to substantiate the allegations. The allegations are there. And we are hoping that Senate will do the right thing so that we can all be able to save the deputy president and ensure that this government continues to deliver on the promises.
We can waste hours discussing stupidity, rumors, gossip, and hearsay. And Gachagua is being hounded out of office. Do you know why he's being hounded out of office? Because Gachagua has been speaking the truth. Gachagua has spoken about Adani. Gachagua has spoken about or mentioned about abductions. Gachagua has been speaking about extrajudicial killings during protest. Gachagua has been speaking about demolitions and unfairness in demolitions. Gachagua is being hounded out of office for speaking the truth. And Kenyans should celebrate Gachagua. Gachagua is a hero. He has been able to speak against the ills of this government, and that is why he's being hounded out. Gachagua is a celebrity. He is our hero. He should be celebrated. He may go down politically, but I know Kenyans will have Gachagua's name in history as that one truthful man who rescued this country by speaking the truth and the ills of this government.
As one of the 44 MPs who voted for him, do you feel that maybe you're going to be sidelined by government in towards of development projects and such like?
Sisi ambao tulianza kusema no kwa serikali ambayo inatunyanyasa, serikali ambayo inafanya madhara kwa wananchi, tumekuwa tukinyanyaswa. This is not the beginning. We've been tormented, we've been harassed, we've been threatened, and that has been the order of the day. Dictatorship in this country is back, where the government is using the national intelligence system to intimidate political leaders who speak the truth. So we are ready and we are expecting that we are going to continue being intimidated, but intimidations will not gag us, will not stop us from speaking the truth. Gachagua is being hunted out of office for speaking the truth. Gachagua refused to participate in a process where people were being demolished, chased out of their houses, and their houses were being demolished. And the people who actually voted yes here, they were celebrating when those houses were being demolished. So I am happy that finally Gachagua has been vindicated by the people of Kenya. Members of parliament here may go their political way, but Kenyans are not stupid. Kenyans know who speaks the truth. They know who stands for them. They know how to reward, and I'm sure they will reward. As a daughter of the mountain, I want to say it categorically here. I will never be used as a tool to suppress A son of the mountain. I am a daughter of the mountain. I will never participate in a process where a daughter or a son of the mountain is being suppressed for speaking or defending the people of Kenya. Not only the people of the mountain, but the people of Kenya. Mimi sitatumika kama chombo ya kunyanyasa ndugu yangu kutoka mlima. Hiyo nimekataa. Na hii maneno ya mlima, wajue hii maneno ya mlima tunajua ni kura za mlima zinauma watu. Ndio wanaona Gachagua ameanza kuwa na political solidarity ya Mount Kenya, so lazima wakuje wamuskate so that they don't get the vote that they wanted. And they wanted to divide the mountain, and the mountain is intact. Sisi ambao tunakuwa tunaongea maneno ya mlima, tutaendelea kuongea. Politics is local. Na yeyote anataka kufanyia watu kazi anaanza nyumbani. Hata Yesu alianza Jerusalema.
One last one, kama mmoja wa bunge kutoka eneo la Mlima Kenya.
Yes.
Sijui, do you think that Wakenya maybe are going to punish wale MP ambao wameenda against Gachagua?
It's up to Kenyans to decide who to vote for and who not to vote for come next election. They can see who is standing for them. They can see who is talking for them. They can see who is betraying them. Kenyans are not stupid. Kenyans know what they want in life. And I congratulate Kenyans because I see them online, I listen to them, and I read the public participation report, and they know what they want. Political class can hunt Gachagua out of office, but Kenyans will stand with Gachagua. Kenyans will stand with Wamuchomba because we stand for the truth, we stand for what is right, and we believe in the fair manner of justice.
Thank you very much, Mheshimiwa.
Thank you very much.
Mheshimiwa, sijui kama nia yako ya kupiga kura inaambatana na mapendeleo ya watu wa Lamu.
Kwangu Lamu Mashariki inaambatana sana. Hata kwa public participation wamepiga 99%. Watu wa Lamu Mashariki watatu peke yake ndo walipiga no. Kwa hivyo kwa sababu kwetu Lamu Mashariki, Lamu hasa kuna shida. Sasa ikiwa kiongozi anakuwa mkabila kule anazidi kutugawanya. Watu wakizungumzia kama national leader, ukizungumzia usifikiri unazungumzia eneo lako, unazungumzia Kenya nzima, na kuna kabila yako pia inakaa sehemu zingine. Ukumbuke wale unawaweka pali gani. Ukifanya tu hawa ni special, wa kabila zingine nao wataweza kuona hawa mbona wanafanyiwa kama wao ni special na wengine si special. Kwa hivyo unaleta shida na kabila yake deputy president wengi wanaishi nje, asifikirie tu wale wake. Kama wangu wakiunga hawaoni mlima, wanaona sand dunes, wanaona bahari. Ona, na ile tabia ya kutusi wa mama, hawa wamama hapa wamepiga wote kwa pamoja kwa sababu ya kutusi kiongozi. Na kiongozi imekuwa viongozi wote wanaosimama political leaders wanawake tunakuwa tukitusiwa mara nyingi, na ikitoka kwa national leader anatusi mama. Kila hii neno imekuwa kama ni standard, kila mtu akitaka kusema mpaka amtusi mwanamke malaya. Kwa nini anatutusi malaya? Kwani wanawake ndio wanakuwa malaya peke yao? Na kama vile nilivyosema, mashimo yako mengi na nyinyi wanaume pia munayo. Mbona museme? Na mwanzo huko ukisikia mambo ya huko siku hizi wanaume mwanzo na market zaidi hata kushinda wanawake. Kila kitu mwanamke malaya. Kwa kuwa tumesimama position tumeangusha wanaume ndio tumekuwa malaya. Sisi pia tu are married, tuna ma families. Kwa nini mtu asimame tu akiwa kitutusi? Hiyo imetuuma sana. Wanawake wamepiga kura leo kwa uchungu wa hiyo. Wote wamepiga kwa sababu ya uchungu wa kutukana kina mama.
Asante sana Mheshimiwa Zamzam.
Mi leo kwanza nina furaha sana kwa sababu leo tumetoa mtu ambaye angetuletea vita vikubwa sana ndani ya Kenya. Ukiona mtu anazungumza juu ya sehemu moja, hata alivyopata mawaziri akasema mimi nishapata wangu, wale waliobakia shauri yao mimi sitaki kujua. Huyu alikuwa ni makamu wa rais wa taifa nzima, sio wa region moja. Ingekuwa pengine si twasema pia tutaka wetu wa Coast, wengine wasema wataka wa Western, lakini leo mimi nitaka nimwambie ndugu yetu Rigathi Gachagua, huu ni moto uliowasha wewe mwenyewe na umekuchoma. Kwa hiyo mahali ambapo utakwenda kukaa, kaa ufikirie, utafakari. Umeona? Manake mimi yule mke wake nikimuona alikuwa mke mzuri sana ambaye pengine yeye angekaa naye pengine angekuwa na muadvice hivi unavyozungumza, sisi tunataka uwiano, hatutaki kuleta 2007, 2008 iwe 41 dhidi ya moja kabila moja. Hatutaki mambo haya. Na kisha kutukana kina mama. We ukiwa we naibu wa rais nafaa mdomo wako uwe kidogo unaupinda, manake president akitoka kwenye taifa akienda, wewe ndio rais. Lakini kila siku alikuwa yoropoka yoropoka shares sijui nini. Yeye aende tu bwana.
Alafu mheshimiwa, watu wanasema mmepiga kura labda kwa kuzingatia masuala ya kisiasa na wala si
Sio siasa, kwa sababu sisi yule hatuhusu.
Mahali ambapo alikuwa hatuhusu, alikuwa hatuhusu kuwa ni deputy president wa Kenya, lakini hata Mombasa alikuja akasimama juu ya gari akatutukana sisi, akasema sisi sijui tunakuwa sponsored na drug barons ndio hatujaenda mkutano wake. Mimi nataka nimkumbushe vizuri, nilizunguka na mke wake Mama Dorcas katika zile drug dens tukitafuta wale vijana ili waweze kuwa rehabilitate, na mpaka sasa Rigathi alipata zaidi ya milioni 400. Mombasa hatujaona rehab center, hatujui zile pesa amezifanzia nini. Yeye akija ni kutukana watu tu, alitupokonya chakula, akapokonya walimu wetu chakula, umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye sijui alikuwa na shida gani, lakini mimi namuombea Mungu, nasema ile tabia aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu ambadilishe.